Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusu madai yaliyoibuliwa na wanaharakati Boniface Mwangi kutoka Kenya na Agather Atuhaire kutoka Uganda waliodai kutekwa na kuteswa na vyombo vya usalama vya Tanzania. Kupitia mahojiano na televisheni ya DW, Msigwa amesema wanaharakati hao walivunja taratibu za kuingia nchini na hatua zilizochukuliwa dhidi yao zilifuata sheria.
Hao waliingia nchini, walivunja taratibu, vyombo vya sheria vya kisheria vya nchi vimechukua hatua. Ukatili, wana ushahidi. Hawawezi wakaanza kuchafua nchi kwa vitu ambavyo hawana ushahidi navyo.
Akitolea majibu tuhuma za utekaji dhidi ya serikali ya Tanzania, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema kuwa wanaharakati waliotoa tuhuma hizo waliingia nchini kinyume na utaratibu na hivyo hatua za kisheria zilichukuliwa dhidi yao.
Wao wameingia nchini, wamevunja taratibu, nchi hii ina sheria zake na taratibu zake, hatua zimechukuliwa, wameondoshwa, wamekwenda. Sasa kama wao wanaendelea kupakaza mambo huko wanayojua wao, wacha waendelee.
Msigwa amesisitiza kuwa Tanzania ni nchi yenye taratibu, amani na heshima zake, na kwamba si mahala pa watu kuvuruga utaratibu na baadaye kutoa madai yasiyo na ushahidi.
Lakini hii nchi ni nchi huru, ina taratibu zake, na mtu yeyote anayeingia hapa lazima afuate taratibu za nchi.
Msigwa pia amesema hakuna Mkenya anayenyanyaswa Tanzania na kuwataka wale wanaoeneza madai ya uongo kuacha, kwani yanaweza kuhatarisha mahusiano kati ya Tanzania na majirani zake.
Haliwezi kuchafua nchi bwana. Litachafua nchi namna gani? Kwa mtu ambaye amekuja kuvunja taratibu afu akitoka hapo aenda akaanza kulalamika. Hii nchi ina heshima zake, inaheshimiwa na kila mtu na watu wote wanaifahamu Tanzania. Wao sio watu wa kwanza kuja Tanzania, watu wengi wamekuja Tanzania. Sasa kama wao wanakwenda kuzalisha mambo yetu mazao za uongo uongo, wacha waendelee kufanya, lakini Tanzania haiko hivyo. Hivi ni vyombo vya kisheria vinasimamia sheria, na wao walivunja sheria, wamechukuliwa hatua, wameondoshwa. Na narudia kauli ya Mheshimiwa Rais, Tanzania sio shamba la bibi, kwamba watu wakishashindwa huko, wakishafanya madude yao huko, wanakuja hapa ndipo kuja kudemka. Tanzania sio uwanja wa kudemka. Hii nchi ina taratibu zake, ina utamaduni wake, ina amani yake. Aina ya siasa tunayofanya Tanzania ni utamaduni wa siasa ya Tanzania. Sasa mtu asitoke huko akalazimisha utamaduni wa siasa ya nchini kwake, akaja kutaka kuleta utamaduni wa siasa ya nchini kwake akauleta Tanzania.
Kauli hiyo ya serikali imekuja siku chache baada ya wanaharakati hao kutoa madai kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari ambayo serikali ya Tanzania imeyakanusha vikali.
And then they started beating my feet. So they beat me and massaged my feet. Beat me and massaged my feet. I was screaming so hard, I couldn't even, there was no tears coming out because of how painful it was. And then to drown my screams, they opened the car because I could hear them, they were playing gospel music in the background.